Mambo vipi mpenzi na mfuatiliaji wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zina trend kwa mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mrembo kutokea 254 nchini Kenya, namzungumzia Tanasha Donna Oketch, mamake na NJ. Tanasha Donna Oketch bana, kwenye upande wa mziki naona kama vile amesha delay sana, ameshakuwa ni mtu ambaye anakuwa na ahadi nyingi sana, lakini sasa hivi maisha yake yanaendelea kama kawaida, licha ya kuwa mziki hafanyi, lakini mambo yake yanaenda kama kawaida. Ndio maana tunaweza kuona siku ya juzi aliweza kununua gari moja la kifahari sana, licha ya kuwa show hapigi, mziki hafanyi, ila bado anapata pesa. Ndio utajua ujui, wanasemaga siku zote usishindane na mwanamke. Wewe mwanaume usishindane na mwanamke. Mwanamke ana njia nyingi sana za kupata pesa na anaweza akafanikiwa akakuacha kule kule. Tumesoma wote, lakini akaja kuwa na maisha mazuri kuliko wewe. Tanasha Donna Oketch, unaona wengine wanapambana na mashows, lakini yeye wala hana huo mpango, lakini still anaishi maisha mazuri kweli kweli. Sasa siku ya leo bana ameweza kuposti picha safi kabisa hapa kwenye page yake ya Instagram, picha za kuvutia. Mara nyingi sana huwa akiposti Tanasha Donna Oketch, comment za kwamba Diamond alifeli wapi zinakuwa ni nyingi sana. Diamond alifeli wapi ni kwa sababu tu Tanasha kwanza sio mtu ambaye anapenda kuposti mara kwa mara, lakini vile vile Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye akiposti kweli picha yake inakuwa ni ya kuvutia, anakuwa amependeza kweli kweli. Kwa watu wengi huwa wanamtamani na kusema kwamba ni kwa nini Diamond alimwacha mwanamke ambaye ni mrembo wa kuvutia kweli kweli, lakini ndio hivyo. Watu wasema mapenzi bana ni siri. Siri ya nini? Nini maana yake? Lakini ndio hivyo, waliachana. Sasa Tanasha Donna Oketch baada ya kuposti hizo picha na amesema kwamba next stop, yani sasa hivi anakwenda kusimamia, anaenda katika Fashion Week kule Ufaransa, katika jiji la Paris, ndo anaenda kule kwenye Fashion Week muda sio mrefu. Tanasha Donna Oketch. Kwa unaona ni mtu ambaye mweza mkaona michongo yake haiendi East Africa, lakini kumbe nje wanamtambua. Kwa hiyo sasa nakwambia amekuja kuposti picha na kusema kwamba next stop ni Paris Fashion Week for the, akatagi pale kuna Maret underscore London, kuna Tommy underscore Maret, afu akasema bientôt. Sasa ni Kifaransa hiki, lakini anakuambia hiyo ndo itakuwa next stop yake ni Paris Fashion Week, atakuwa kule. Tanasha Donna Oketch kwenye ubora wake kweli kweli. Huyu hapa Tommy Maret akaja akanyosha mikono, Tanasha Donna Oketch akaweka emoji fulani vya love. Petimano kuache akaweka moto, emoji ya moto kwa kumaanisha kwamba amemkubali kweli kweli. Lakini kuna huyu hapa akaja mwambia kwamba Tanasha Donna Oketch, hebu jaribu kupiga picha basi hata nje. Picha zako nyingi zote umepigia ndani. Kama vipi jaribu kupigia nje, na maanisha upigie kwenye barabara au katikati ya mji au ufukweni mwa bahari. Kidogo ubadilishe mazingira. Wewe sio mfungwa, kila picha unapigia ndani tu. Of course ukiangalia picha nyingi za Tanasha Donna Oketch, picha za full ni chache sana, ni nyingi anakuwa yupo ndani ndani. Kwa hiyo hapa anamwambia kwamba jitahidi basi wewe unapigia picha nje, yani unapigia hata kwenye barabara, katikati ya mji, baharini, vitu kama hivyo, na sio kila picha wewe ni wa kupigia ndani tu. Mashabiki wanamwambia awabadilishie location za picha. Wasema Tanasha Donna, wewe ni mrembo mashallah, wa missionary hasidini idha hasad. Wasi kwamba a beauty. Tanasha akasema kwamba I love you sister. Huyu akamwambia kwamba praying for you to make so huge in this industry as a mother deep down in my heart, you are a genius. So kwamba your success is for your son, so praying for you to break through, die hard. Si ni vitu vingi vingi sana hapa amwandikia, lakini anamwombea tu Mwenyezi Mungu aweze kufanikiwa na pambane kwenye industry hii ya mziki ili ampambanie kijana wake NJ. Wasa kwamba hongera, kwanza mimi nimechoka kuwa mpweke jamani, hata wa kunipigia simu hakuna. E Mungu, naomba na mimi au nikumbuke, nimechoka kuwa mpweke jamani, nimechoka sana. Huyo anasema kwamba Donna, you will be appearing on Vogue's Magazine soon. Wanasema kwamba Kenya woye, tunakupenda sana Tanasha wetu. Wakenya wanajivuniaga sana Tanasha Donna Oketch, wakimwona ndo mlimbwende ambaye anawakilisha vizuri wa Kenya. Kwa ndo maana hapa nakwambia Kenya oye, popote pale Kenya wajipongeze kwa kuwa na mwanamke mrembo kama Tanasha Donna Oketch, mwanamke mzuri na mzuri tena. Wajipongeze kuwa na Tanasha Donna Oketch. Unasema kwamba Donna kama Donna, Donna kwenye ubora wake, tunakupenda sana wewe dada, tunakupenda sana wewe dada. Donna kama Donna kwenye ubora wake. Unasema kwamba yeah, let's go. Unasema kwamba ila wewe sijui tu wanaume wanafeli nini kukuchukua. Ningekuwa na uwezo sidhani kama ungekuwepo nyumbani mpaka leo hii, ningekuwa nishakuchukua kitambo sana. Kwamba kuna anakimwangalia Tanasha Donna Oketch, anamwona mwanamke ambaye ni mzuri kweli, mwanamke ambaye ana sifa nyingi, mwanamke ambaye amebarikiwa shape, mwanamke ambaye amebarikiwa rangi, lakini mpaka sasa hivi haonyeshi dalili kuwa yupo na mwanaume, ila ni kuhisi tu kwamba Tanasha Donna Oketch atakuwa na mwanaume fulani, lakini hatujawahi kumuona public akiwa na mwanaume huyo. Lakini mimi naamini mwanaume yupo naye, sema tu ndo hivyo, hataki kushow off kwamba aanze kutangaza nipo kwenye mahusiano, vitu kama hivyo. Anaamini huenda vishapitwa na wakati. Kwa hiyo mwanaume ni wa kwake tu, ndio maana anaamua kumficha. Kwa Diamond kamwacha sababu ni mtamu kuliko Zuchu. Wanasema kwamba dress to kill, wanasema we are behind you and the Allah Almighty is with you, all the best, Tanasha Donna Oketch. Wanasema kwamba Kenya girl, wanasema the queen herself, Donna kama Donna, Mama NJ, mwaka umeanza vizuri kwako, hongera I say. Wanasema kwamba Miss Donna, anasema that queen who kills a fortress without trying, I stand the best and prettiest. Andika mambo mengi kweli kweli hapa, Kiingereza kigumu. Ndio wanasababisha mpaka kina Mwijaku wanakuwa wanatukanwa, wanaambiwa kwamba wanajifanya ni wasomi wakati Kiingereza chenyewe ni changamoto kwa upande wao, Kiingereza hawakijui. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako chini sisi tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha tunapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kerry na kazi yangu mimi ni kusogezea update zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia, kwa taarifa nyingi zaidi, lakini usisahau kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, gusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification. So kila tunapopostia hakika kabisa wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. Ciao.